Dida aligoma kuja kazini.
Mm.
Alipogoma kuja kazini, sikujua mimi Dida aligoma kuja kazini kwa sababu ya nini.
Sababu gani?
Watu wengi hawezi kufahamu kama Dida alikuwa hapendi taarab. Ukiwaambia kitu atakataa.
Yeah. Yeah.
Ila kwa mimi ambaye nimekaa na Dida nakwambia Dida hapendi taarab. Siku mimi nashangaa naitwa ofisini naambiwa bwana, si itakuwaje?
Mm.
Mabosi wamechanganyikiwa, Dida hawezi kuingia kwenye nini? Kwenye kipindi.
Kipindi.
Mimi nauliza sababu nini?
Mm.
Unaona bwana, Dida alisema ongezewe mshahara, hela. Unaona vizuri mambo ya ankara.
Mambo ya ankala.
Kwa kama nini? Hataki. Sasa bwana, bosi mwenza pale akasema hapana. Kama Dida kagoma mwacheni agome. Dada mkubwa kule akaambiwa show leo umefanya nini? Imesimama.
Mama.
Nani kafanya kipindi? Kafanya kipindi kumbuka.
Na hapo ndipo ugomvi wenu ulipoanzia.
Yaani ndio mimi ndio nimekupa leo sababu. Na ilikuwa sio ugomvi.
Kwa nini kwenye mitandao alikuwa anasema nyinyi mlikuwa mnagombana?
Wanazusha. Mimi na marehemu hatujawahi kujibishana hata.
Uzuri wa taarifa ukiipata bwana, umtafute mwenye taarifa. Tuko na Dr. Kumbuka. Huyu ni mtangazaji, lakini MC, lakini pia sasa hivi anafanya kitu kizuri sana. Anasaidia jamii, watu ambao hawajiwezi. Mimi naitwa Leila Botiwa, pembeni yangu niko na Dr. Kumbuka, lakini Godbar bia namba 1 kutokea Tanzania ndio inayonipa nguvu za kutosha kutokea hapa Rick Media, lakini vile vile Mtash Motors wanasafiri na sisi kwenye safari hii hapa ya dakika kadhaa hivi na Dr. Kumbuka, bila kusahau Webline Computer wako hapa kuhakikisha sauti yako unaiongeza vizuri kabisa kupitia teknolojia. Nazungumzia laptop pamoja na vifaa vingine. Habari yako?
Joy ni mbea sana lati.
Nimefanya nini sasa?
Nimejikuta nacheka sana. Mimi habari yangu mzima kama unavyoniona hapa, nimefika kwenye studio za Rick Media kuhakikisha kwamba kile ambacho unajua ukitii sheria bila shuruti, ukiitwa njoo, itika wito. Nimeitika wito. Na najua tu wewe ni mbea basi.
Okay. Wengi wamemuona Kumbuka, lakini kabla ya kuwa Kumbuka huyu, ana jina lake anaitwa Salehe Kumbo.
Wewe mbea.
Jamani.
Utaka nilogwe sasa.
Basi haya, futa.
Malogo yani kuti sababu analoga kumbuka, lakini baba na mama muiti kumbuka.
Zuka, okay, jina lako lile la mwanzo haya.
La mwanzoni.
Kabla ya kuwa Kumbuka, historia yako fupi, kwenye tasnia hii ya utangazaji ilianzia wapi?
Kiukweli mimi kama kipaji cha kutangaza kilikuwepo. Na hii ilianza harakati ilianza tangu utotoni kwangu. Unajua mimi nimeanza kuwa watu kinamkumbuka MC sio leo tu. Mimi nimeanza kuwa MC wa makempu. Kipindi kwa makempu yanazinduliwa na magogo ya minazi ndo mastage inakuwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa MC, nimekuwa kule Hype kule, lakini mimi nimekuwa mtu ambaye pekee nimewapa watu vitu vingi sana.
Yeah.
Unaona vizuri? Unamwona Shifter? Wewe utajua kama ile zao langu.
Yeah. We.
Mwanangu ule damu yangu, zao langu ule.
Umemtrain mwenyewe kabisa.
Kaambia hebu kaa hivi nikamshape, kaambia hebu pita hivi. Yule pale leo huyo anapiga hela, unaona ana mafanikio makubwa.
Okay. Yeah.
Kwa watu wasione kitu labda wakajua jana ujuzi, lakini kwa safari ya utangazaji, hakika mimi sikuwahi kujua kwenye plani zangu mimi ningekuwa mtangazaji.
Yeah.
Kwa sababu kitu ambacho kwa nimekisomea kabisa watu ambacho wakijua ni kwa mwalimu.
Asante. Uzuri ni kwamba hata anayetushuti hapo ni mwalimu. Unajua Riki pia ni mwalimu.
Wow. Basi mimi yani professional kabisa ilikuwa ni mwalimu kabisa.
Okay. Ikaweje kutoka mwalimu?
Yani mambo yalitokea tu nikashindwa, kipindi niko chuo mwaka wa mwisho nikashindwa kuendelea kwa sababu nilikuwa na matatizo. Na ile matatizo yalikuwa nafikia kwamba unafikia hatua unaweza ukaanguka siku tatu siku nne nisiweze kupata nini fahamu. Kwa hiyo nikasumbuka sumbuka sana. Mama walihangaika sana kuweza kuniweka sawa, lakini baadaye tena nikajikuta nikaachia hapo. Sikuweza tena kufanya nini kuendelea.
Endelea.
Lakini kama Mungu alikuwa amejalia basi leo watu wangejua labda kumbuka angekuwa teacher kabisa anafundisha.
Okay, na wakati unasomea, manake ukisomea ualimu kuna masomo fulani hivi unajiweka tayari kwenda kufundisha.
Of course.
Wewe ulikuwa uko tayari kwenda kufundisha masomo gani?
Yani ese mimi bwana mimi ni mkali sana wa mathe. Yani mimi yani mimi ni mkali sana maana ukiangalia hata kwenye rekodi yangu tangu nimeanza darasa la kwanza mpaka namaliza la saba, mimi sije kuwa kupata chini ya 90.
Bwana, mambo ya mahesabu.
Yani mimi ile 10 ndio niliacha, lakini 90 90. Zile A mimi nilikuwa naziokota sana. Kwa hiyo unakuta na hii nimemrisisha mpaka mtoto wangu wa kiume. Yani mimi mwanangu wa kiume kwenye math ni hatari.
Oh.
Na kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa napenda. Yaani somo ambalo watu wanalihofia mimi ndio nilikuwa nalipenda. Na ikawa imeleta tija kubwa sana. Hata zawadi za shule nilikuwa nimezila nyingi sana kipindi nasoma.
Okay. Okay. Sasa hivi uko EFM.
Yes.
Lakini kabla EFM umepita Clouds Plus pale, Lakini pia umepita Times.
Times.
Wapi kwingine?
Nimepita sehemu nyingi sana mimi watu hawajui.
Nataka uniambie
Ifakara huko nimetangaza, watu wanajua iko kitu. Kuna redio huko ambayo inasikika mtaa tu hapa kama hivi. Watu wanajua iko kitu. Viwanja 60 huko Ifakara. Mimi nimetangaza huko. Watu wanajua.
Hatari. Okay, mimi nakumbuka nilianza kukuona ama kukusikia kwenye redio wakati uko Times unafanya mitikisiko ya Pwani.
Yes. Ya Pwani.
Na nilikusikia kwa sababu ulichamba hiyo siku. I think ulichamba Lulu Diva alikuja alikwambia nichambie mtu.
Alikuja studio nichambe mtu. Nikamwambia mwenye uso mdogo ni mchambeje, chambeje nipe kwanza into.
Wewe ukamwambia mnielezee kwanza alivyo.
Ni akanipa bwana mtu ana kisura kidogo, nikamwambia wewe mwenye uso mdogo kama saiti mila boda boda wewe.
Nyamba zimekudondoka si.
Ndio.
Mungu wangu. That day ndo nikaanza kusema kumbe kuna wakaka nao wanachamba hivi.
Na mimi ndo nimeenda kuwafanya watu wengi sana waone aibu. Kwa sababu cha kwanza ngoja nikwambie kitu lati. Mimi kuja kuchukuliwa mtaani, kilipatikana kwenye kipaji. Kama kwenye kipaji, kwa sababu nilikuwa napenda kufanya kitu. Kwa hiyo mimi niliposema jamani, Dida yuko mtaani sasa kwenye mtaa kwa mtaa. Unaona vizuri Wanawake wakapanda wakatoa makavu yao live.
Yeah. Yeah.
Wanaume sio wanatunyanyasa. Sasa mimi kipindi hiko ndo nimetoka Morogoro na machungu ya mahusiano. Nishafukuzwa kwa mwanamke, mwanamke alielekea kifuko changu cha lambo kwenye kamba ya nguo hivi.
Ulikuwa unaishi kwake?
Nilikuwa naishi kwake.
Ah.
Sasa nilikuwa na vyangu, nilikuwa sina vyangu. Kwa hiyo sasa nilikuwa naishi kwake. Akawa sasa demu akanitimua. Kunitimua, lakini mimi baada ya kumwambia kwamba nakuja kupambana Dar es Salaam. Na kipindi hiko mimi sasa demu kunitimua kule kwake.
Ah.
Mimi nishakuja huku da. Nikaenda kwenye shindano la Dida. Shindano la Dida ile mimi nikashinda. Sasa katika kushinda tukaenda kwenye kinyang'anyiro cha pili ambacho mimi nimetoka wilaya ya Ilala, kuna mtu ametoka wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo, ambaye wilaya ya Ubungo sasa hivi ndo MC Pilau.
Oni Ubungo. Ah, okay.
Unamuona na yeye yuko pale pale EFM. Unaona vizuri?
Bana.
Unaona MC Pilau. Wilaya ya Kigamboni alikuwa marehemu Hafidh Arawi. Na huyu ndo alikuwa mdau mkubwa sana.
Afidhi. Ah, yeah.
Kwa mimi nilikuwa na hivi vitu vya udau, si redio nilikuwa CV sijaweza kupata huyo uelewa mkubwa. Sasa nilipoenda kwenye kushinda pale uwanjani, watu sauti yangu inachezwa sasa kwenye radio Star Times. Watu wakasema bwana tunamtaka huyo, tunamtaka huyo, tunamtaka huyo, tunamtaka huyo. Wasikilizaji wakasema bwana tuleteni huyo. Kwa hiyo uongozi wa Times FM chini ya mkurugenzi wangu Leulo Nyaulao enzi hizo wakasema huyu mtu aje.
Yeah, yeah.
Nakumbuka PM alikuwa ni Amani Misana.
Yeah. Mzee wa kuhondomoro.
Mzee wa Kondomola usiku nikawa nikatafutwa sasa.
Yeah.
Bwana tukutafuta sana, kama jamii naishi Morogoro, siishi Dar es Salaam. Unaona vizuri? Wakaniambia bwana inabidi uje. Nikaja. Kuja kweli akamwambia bwana hapa ulishinda. Kama kushinda lakini hapa kuna wenzio wamejitokeza wengine wanasema wao wakali kuliko wewe.
Wewe.
Nikamwambia nani huyo? Basi sasa vile mimi nilikuwa naongea Dida anacheka anafurahi. Unaona nikamwambia sasa yule mmoja alikuwa na kithethe, nikamwambia wewe kama sishindana na wewe kakate udata. Hiyo ndio ilikuwa point ya kushinda pale. Nikamshinda. Sasa nilipomwambia hivyo tu nikamkata maini, akuongea tena hewani. Na zilikuwa zimekuwa dakika, akabaki kumbe nilikuwa nimempiga kwenye mshono ile. Yule mmoja alipokuja akawa kinywa chake kinatoa harufu. Mimi nilichofanya nikatoka nje nikamwambia huyu nimetoka kuchukua bafuni nikakuta mswaki wa mtu. Nikamwambia shika mswaki ndio uzungumze na mimi. Watu afu wakacheka sana.
Cheka na.
Hewani. Yaani mambo yalifanyika yote hewani. Kwa mimi pale katika pointi nikapata kula kama 1000 hivi. Wenzangu wakapata kula kama 200 200. Kwa mimi nikaondoka Kidedea.
Yeah.
Kutoka Kidedea sasa nikasema hapana. Na kumbuka kipindi hiko Bihindu alikuwa ndo ametoka Times.
Yeah.
Unaona vizuri kwenye mchalazo na Bihindu.
Yeah, yeah.
Sawa? Kwa hiyo sasa mimi nikaonekana huyu anaweza kufit nafasi ya Bihindu.
Kufiti, yeah.
Unaona vizuri? Basi nikawa sasa nakuja kila Alhamisi Times. Naingia kwenye kipindi, nafanya kipindi naondoka. Watu wakanogewa, kunogewa bwana uongozi ukaniambia bidi bwana uingie moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Unaona vizuri? Si mtulia kwanza, usile kutafutia mauzauza.
Jamani, hizi simu zisipigwe sasa hivi.
Unaona unaona basi nikatoka zangu nikawa nakuja kila Alhamisi asubuhi nafanya kipindi mchana, jioni nafanya naondoka zangu Morogoro.
Ondoka zako. Ulikuwa unatoka unaenda Morogoro tena?
Sasa unaonogea natoka Morogoro asubuhi na Abudi asubuhi nakuja Dar es Salaam nafanya kipindi, natoka Abudi kule saa 12.
Asubuhi. Yeah.
Hapa nimechelewa sana saa 3 niko hapa.
Ah.
Unaona vizuri? Saa 4, saa 6 kipindi kinaanza ambacho kinaisha saa ngapi?
Za 10
Saa 10 mitikisiko. Kwa hiyo mimi kipesa saa 10 narudi tena kwenye Abudi. Dida alikuwa ananipa lifti, ananipa lifti hadi Kinondoni.
mpaka Kinondoni.
Kinondoni pale nachukua gari au bodaboda nileta hadi Ubungo. Nachukua Abudi narudi zangu wapi?
Ah.
Morogoro. Kwa hiyo mimi nilikuwa kila Alhamisi kurudi nyumbani labda saa 2 au saa 3 ndo naingia nyumbani.
Morogoro.
Sasa wavonogea vile bidi nikarudishwa hapa da. Nikamwambia nakaa wapi?
Da.
Na mimi sisi kuishi kwa rafiki yangu, rafiki yangu ana demu sasa hivi ambaye alikuwa ananisi
Na wewe kule unaenda kuwa ushaachwa.
unaona, akaniambia bana sisi tutakupa fedha wewe upange chumba.
Nyumba.
Ndipo kuna kakaangu mmoja aitwa Msangi akaniambia basi mimi nakaa karibu na Kinondoni, nitakuwa karibu na wewe. Kaa Kinondoni ili usiwe unatumia nauli nyingi.
Yeah. Kubwa ya.
Nikapanga chumba Kinondoni mahakamani.
Ni we kwanza chumba.
Ndio kwa mara kwanza napanga chumba Kinondoni mahakamani. Nikapanga chumba pale, kupanga chumba nikakaa.
Kukaa pale kukaa muda mrefu kwenye nyumba, nyumba kafanya nini? Wakauza. Kuuza mimi kipindi sasa ndio ushaanza kuzoeleka zoeleka.
Kujipa.
Nimepata pata vitangazo tangazo, njoo huku, sio tu mtu mpya tena, njoo huku tangaze, njoo huku tangaze. Nikapata nyumba nikahamia Tabata.
Tabata.
Unaona vizuri. Kwa hiyo ndo safari ya kwanza ya Kumbuka kuingia kwenye nini? Kwenye media yani kabisa kubwa kama Times mpaka leo kwa EFM.
Okay, wewe umefanya kazi na marehemu Dida sasa hivi. Na mmefanya kwenye kipindi cha Mitikisiko ya Pwani.
Mitikisiko ya Pwani.
Ukatoka ukaenda Clouds Plus. Sababu gani ilikufanya utoke Times wakati kipindi hicho ndo Dida yupo, wewe ndo moto umewaka, ukaenda media nyingine?
Sasa jua shida ni moja watu ambao hawaifahamu. Marehemu yupo sasa hivi na marehemu siku zote hazungumzwi kwa mabaya, anazungumzwa kwa mema.
Yeah, ni kweli, kwa mema.
Na mimi amekuwa nishazungumza mengi sana mazuri ya dada. Sasa sababu yangu wetu kutoka Times hawakuijua. Dida aligoma kuja kazini.
Wacha we.
Nakupa leo hii ni exclusive kwa sababu Liki nampenda.
Liki unapendwa. Anapendwa.
Dida aligoma kuja kazini. Alipogoma kuja kazini, sikujua mimi Dida aligoma kuja kazini kwa sababu ya nini.
Sababu gani?
Lakini mimi sikuwa kuja kazini kwa sababu mimi ndio kwa mtu nampangia taarab playlist Dida.
Oh.
Watu wengi hawezi kufahamu kama Dida alikuwa hapendi taarab. Ukiwaambia kitu atakataa.
Yeah. Yeah.
Ila kwa mimi ambaye nimekaa na Dida nakwambia Dida hapendi taarab.
Ila basi ndo kazi.
Yaani ile tantalida ilikuwepo ndani yake. Unaona vizuri eh? Kwa sababu Dida kama angekuwa anapenda taarab angekuwa anajua miziki ya taarab.
Taarab.
Dida nyimbo zake alikuwa anazipenda tatu, siadhiriki, unaona vizuri, sifedheheki, unaona vizuri, na nyimbo moja ya nani, ya Yusufu, si mimi na nini, alikuwa anaipenda.
Okay.
Lakini zingine zote alikuwa anamwambia hii ni ile Dida, ukimwambia tu kwamba wimbo unaitwa Roho Mbaya. Ukimwambia tu intro wimbo unaitwa Roho Mbaya, yeye anapanda nao kama vile mbaya ijengi, si nini na nini hivyo yani.
Mbaya. Hiyo ni roho mbaya yangi.
Ehe, kwa sababu sasa sikio mimi Dida alikuwa na tabia, sisi tunaweza kufungua kipindi Dida asiwe amefika.
Fika. Yeah, ndio.
Unaona vizuri. Kwa alikuwa na delay kama dakika 3-10 hivi.
Yeah.
Basi akaja siku mimi nashangaa naitwa ofisini, naambiwa bwana si itakuwaje? Mabosi wamechanganyikiwa, Dida hawezi kuingia kwenye nini? Kwenye kipindi.
Kipindi.
Mimi nauliza sababu nini? Unaona vizuri bwana Dida alisema ongezewe mshahara, hela. Unaona vizuri mambo ya ankara.
Mambo ya ankala.
Kwa kama nini? Hataki. Sasa mimi sielewi mikataba yao walipopatana nini.
Yeah.
Kumbuka mimi hapo Times naongea hii kitu for workshop, nilikuwa napewa 15,000 kwa wiki nzima.
Kwa wiki nzima. Wakati huo umepanga sasa.
Unaona vizuri. Kwa wiki nzima, nilikuwa napewa 15,000 kwa siku. Unaona vizuri.
Vile unavyokuja.
Ninavyokuja 15,000.
Tano.
Kwa maana ukiipiga kwa mwezi ndio unaipata kama 450,000, sivyo?
Ndio.
Ehe. Kwa mimi nilikuwa napewa 15,000 kwa siku.
Tano. Licha ya kukaa pile.
Unaona, yani acha na watu na talanta kubwa walikuwa naona kumbuka, lakini sijai kulaga mshahara mimi wa Times.
Bwana.
Na hii isiwataki, ila sijawahi kula mshahara wa Times.
Na isiwavunje watu moyo kuto kwenda pale.
Moyo. Kuto kwenda pale.
Nendeni. Kila mtu na bahati yake.
Nendeni kwa sababu ndio chuo kile, chuo kilichomtoa Kumbuka.
Na wenzao wanasemaga, na mara nyingi nasikiaga watangazaji wengi wa pale wakitoka pale wanasema kile chuo cha mafunzo.
Chuo cha mafunzo kile. Kwa hiyo mimi unaona nikawa naweza kujimudu hivyo hivyo, najimudu kisa nikaenda pale siku ndio nikakuta Dida kamegoma kwenda kazi kuingia ofisini. Sasa mabosi wamechanganyikiwa kwamba mention za wateja zitasomwa na nani?
Zitasomwa na nani?
Mimi nikamwambia bosi, mnapata pressure ya nini? Amegoma kwa kazini, shida nini? Shida ni hiyo. Mimi nikabidi nimpigie kwa sababu ndio kiongozi wangu. Bwana, mama mtu, vipi da mkubwa? Ah bwana, siachana wao, sikuchanganye. Mimi nitamalizana nao. Kwa hiyo kuja kazini mimi sasa nifanye nini? Wewe kama unaweza fanya kipindi. Hilo ni jibu ambalo nilijibu mimi. Mimi nikafanya kipindi. Sasa kipindi nafanya kipindi, hamna bosi wote kwa kama mimi najua kutumia nini? Mashine.
Kumbe mwenzao ushatoka Ifakara mtaalamu.
Mimi mwenzao. No hivyo mimi pale kila Jumamosi na Jumapili nilikuwa nakuja kipindi cha watoto.
Oh.
Nimesema vizuri, nilikuwa nakuja kwa kujifunza nini? Mashine.
Ine.
Na mimi nipate kujua wao wanashushaje hizo, wanafanyaje hivyo, unaona vizuri. Sasa kwa hiyo siku mimi bosi zangu namna bosi alikuwa anaona. Kwa hiyo nikawa surprise.
Mungu huyu.
Hii interview haijai kuruka kokote. Leo nairuka hapa, iruke hapa. Mimi nikawa surprise. Bosi anashangaa mimi napandisha fedha, naweka nyimbo, naweka wimbo, naweka playlist, nachukua jingo, naweka jingo. Mimi na vaa headphone naanza kufanya kipindi. Boss amani bidi aingie studio akae pembeni.
Asija karibu huyo.
Sija kali usiseke kwamba je, huyu mtu aendaje hewani iko peke yake? Ana kweli ana knowledge hiyo. Unaona, lakini huwezi amini. Nilimnyoshea show. Bosi alibaki hivi. Nilimnyoshea mention zote za mteja. Na ukumbuke kipindi kwa Mitikisiko ndio ilikuwa show namba 1 kwa kusikilizwa ya mchana.
Namba 1 ya mchana. Yeah.
Na ndio ilikuwa ina mesheni kibao.
Yeah.
Huwezi amini.
Matangazo yote unayojua wewe Yako pale.
Mengi yalikuwa yuko pale. Sasa just imagine mimi ndio nimekaa pale. Sasa bwana boss mwenza pale akasema hapana. Kama Dida kagoma mwacheni agome. Tuna kitu. Dada mkubwa kule akaambiwa show leo umefanya nini? Imesimama.
Mama.
Nani kafanya kipindi? Kafanya kipindi kumbuka. Kesho dada mkubwa akaja ofisini.
Ka.
Kuja ofisini. Sasa siwezi kujua kilichokuja kutokea hapo. Unaona vizuri hapo ndo niliona mabadiliko.
Ndiko.
Sijui kilichotokea nini.
Wanasema marehemu hasemi kwa ubaya.
Ehe.
Na hapo ndipo ugomvi wenu ulipoanzia.
Yaani ndio nimekupa leo sababu. Na ilikuwa sio ugomvi.
Kwa nini kwenye mitandao alikuwa anasema nyinyi mlikuwa mnagombana?
Wanazusha. Mimi na marehemu hatujawahi kujibishana hata mjinga mjinga wewe hatujawahi kujibishana.
Bwana, kipindi hicho nakumbuka, hata mimi nimeiona, achana nakumbuka jina lako, mimi nakumbuka kulimemba. Mlikuwa mnarushiana madongo kama sio kwenye kipindi basi Instagram, na ugomvi ulikuwa mkubwa.
Sasa issue ndo nakupa sababu hiyo. Mimi nakwambia ukweli wallahi, na nimekaa hapa. Mwenyezi Mungu kesho anihukumu. Mimi na marehemu hatujawahi kujibizana hata hivi.
Ila watu tu.
Nakupa ukweli wangu ndani ya moyo. Mimi ni mtu mkweli. Mwenyezi Mungu ananiambia kule haki wenkaa na mula. Niseme ukweli japokuwa mchungu. Unaona vizuri, na namwombea Mungu amwekee nuru kwenye kaburi lake.
Mara
Sijawahi kujibizana naye hata hivi ninavyokupa. Sema tulikuwa tunapigishwa shoti na watu.
watu. Maana
Ndio maana mimi nishakumuuliza hivi tumekaa hivi kabisa. Kwani wewe mimi nawe tuna shida gani?
gani?
Akaniambia mimi nashangaa.
Nilionaga hiyo video.
Mimi ndio nilimuulizaga. Mimi nawe tuna shida gani?
Yeah.
Nashangaa nikamwambia kwani mimi nishakusonya? Au mimi nimekukosea wapi? Mimi niko tayari kushuka. Na mimi nilikuwa mwepesi, mashahidi wapo. Mimi nilikuwa mwepesi wa kushuka. Mimi neno moja tu Tifa, ukiwa mtu wangu wa karibu, lati ukiwa mtu wangu wa karibu kwamba wewe ni mtu wangu nakujua, sipendi wewe ulale na nini na kinyongo. Niko tayari hata kama sehemu ya mbali mimi nichukue usafiri nije.
Ngo, yeah.
Nikwambie kwa ni shida nini ndugu yangu? Mimi nilikuwa jishusha, lakini kwa sijui sababu nini. Lakini kumbe ni mimi kuja kujua. Ile siku nilofanya kipindi ile ndio ilizua mtaa, ulizua yeye.
Watu walipeleka taarifa tofauti.
Upo? Unaona vizuri watu walipeka taarifa na taarifa hizo zilikuja kwa sababu mimi nilikuwa nacheza wimbo. Kama nacheza wimbo lazima utendee haki ule nini wimbo. Sasa watu wakahashumu kama ni message kwa mtu fulani.
Yani.
Basi sasa kuja kupata ndio maana kumbe sasa. Lakini pia kitu kingine kilichangia kwamba huyu amewezaje kufanya nini kipindi hicho tu. Hatujui kumbana. Fisabilillah wangu.
Kumbe mwenyewe maskini Jumamosi na Jumapili huko pale.
Hii kabisa. Mimi nilikuwa naenda mimi naenda kujifunza.
Wengine wanalala.
Nijue, na nakumbuka mtangazaji wa kipindi cha watoto Endless Light namtaja. Ndio kwa ananifunza mimi. Shika hiki, unajua hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na hamna mtu anajua, alikuwa anajua mlinzi Ngosha tu.
Hii shusha ukitaka kuongea.
Mimi niko pale Jumapili, nakaa pembeni watoto wanatangaza, mimi naitwa nani? Naitwa nani? Natokea shule fulani. Mimi niko pembeni. Kwa hiyo mimi akili kwenye kugombana hatukuwahi kabisa. Na ndio maana watu walishangaa, watu sasa kama tugombana nani alitupatanisha?
Na mimi kuna mtu juzi kanipa story ananiambiaje? Mimi bahati mbaya, misiba hii ikitokea mimi sijui moyo wangu ni mdogo sana. Naweza nikalia na nikazimia. Ukaniuliza huyu mtu vipi? Kwa hiyo mara nyingi mimi naenda ile siku ambayo watu wameshapungua. Kuna mtu akaniambia Kumbuka alikuwepo analia. Katika kulia Kumbuka anasema nisamee mimi.
Sikuwahi kulia na nisamee, watu wanapenda.
Nisamee.
Unaona maneno ya kuzusha?
Nikasema analia nisamee, kwani waligombana? Na mimi ndo nikauliza.
Hapana. Ni mimi nilikuwa nalia na mwenda neno langu moja, umeniweza, umetuweza.
Na mimi ndo nimeweza, ndo nimeiona kwenye video nyingi.
Hakuna mimi unasema nisamee. Kwa sababu wao wanaongea hivyo. Mimi marehemu wiki moja hajafariki, mimi sijasafiri. Mimi marehemu nimekaa naye, tumezungumza hospitali. Wao wanajua kwa kitu?
Hapana, ndo niambie mlikuwa mnaongea nini?
Hawajui. Unaona vizuri. Ni tumeongea vitu vizuri na Dida. Yaani mimi naondoka kuachana na Dida, kesho yake Dida akata kauli.
Hospitali.
Kwa hiyo yani ni watu ambao hawajui, wanazungumza tu kwenye mitandao, hawajui. Na mimi huwa sipendagi sana kumuongelea mtu akiwa tayari ameshaondoka nini mbele duniani.
Ameshaondoka duniani. Yeah, so vizuri.
Watu hawajui, lakini mimi alikuwa mtu wangu yani mshikaji yani kabisa. Mimi naweza kukaa nikaona kitu nikamwambia bwana leo mtu damu yangu imeteleza leo hapa hapa bwana. Ah bwana, si unajua tena kwa na vibe. Unaona hivyo hivyo. Mimi naweza nyimbo mpya zinatoka. Mimi nakumbuka kama hata ndugu zako leo tumeweka mimi marehemu mdogo wake tunakula kwenye pabu yake. Wimbo mpya umetoka. Mimi nika play wimbo. Nikamwambia wimbo naupenda. Yeye iko pale ananiambia wimbo unaitwaje? Haujui. Na anatangaza TAARABU. Mimi nikamwambia wimbo unaitwa 1 2 mjinga hajibiwi. Nikamwambia upande nao.
Kesho yake huyo.
Akapanda. Akaniambia nipe, akamtumia DJ wake kidogo kidogo kidogo. Hii na hii hata ukiona interview wataelewa. Hapa pale akampigia kidogo kidogo.
Unaimba huu na huu nimekutumia. Kweli, yani ni watu sisi tulikuwa ambao, yani tulikuwa ambao tunaishi kwa raha zetu.
Okay. Kwenye raha zenu hapo bwana. Au nianze, ngoja nianze hili. Alafu ndo lije hili. Naanza hili lingine alafu litakuja hili. Utofauti wa kufanya uhondo na raha za uswahilini ukoje?
Na raha za uswahilini. Kwanza utofauti ni mkubwa sana. Unajua kuna watu wanamtafsiri Kumbuka ni Mswahili. Mimi ni Mswahili kwa sababu nayajua maisha ya Kiswahili. Ila uhalisia wangu sio Mswahili.
Wewe ni nani?
Unaona vizuri eh? Mimi ni mtu ambaye unaweza kuniweka sehemu yoyote nikafiti. Unaona vizuri. Kuna mtu mwingine anaweza kusema da, unaweza kukaa kumbuka juu kumbuka kaza katu dakika mbili tatu kafanya nini? Akakuchamba. Yaani ndio watu wewe huwezi amini kwamba katika kitu ambacho najuta.
Kuchamba.
Najuta. Lati unaweza kwenda sehemu hivi wako viongozi wa serikali wakikuona sura, bwana huyu atatuchamba sasa hivi.
Tayari.
Sio maisha yangu. Nadhani kama ningekuwa ndo naishi hivyo nisingeweza kuishi na kila watu. Hata huyo Liki nisingemzoea, asingenezoea. Mimi ni mtu ambaye mchangamfu, napenda kucheka, stori nyingi, na ukinikwaza nakupa hapo hapo. Ai babako au mamako mzazi, mimi nakupa. Kakae nalo maji utatafuta utasukumia. Mimi silali na deni.
Hakuna kulala na deni.
Silali na deni. Kwa hiyo yani hiyo imekuwa kitu kikubwa sana, ni sana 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 kinaniumiza muda mwingine. Na natamani yani hata huo maarufu wenyewe, mimi ndo mtu pekee ambaye najuta hata umaarufu ungekuwa sijaupata.
Usije kuja upata.
Isingekuja tu. Labda huenda ningeendelea biashara yangu kuuza ndizi Morogoro, sasa labda ningekuwa na mimi na lori zangu hata mbili za
Ila lori zinakuja, zinaonekana.
Kwa nini?
Lori hizo hapo. Tena lori fulani za blue na kijivu. Ah! Morogoro naiona hiyo. Nikikunja msamvu pale.
Wewe ni mbea sana.
Nataka nisikie kutoka kwako.